Naam, ni siku nyingine na muda mwingine katika mwaka wa 2025 tukiwa pamoja katika kipindi, na leo hii tukiwa bado katika yale mapumziko ambayo yanahusishwa zaidi na kusimama kwa ligi yetu, lakini pia maandalizi ya michuano ya CHAN ambayo itafanyika Afrika Mashariki, Tanzania kwa maana hiyo Kenya na Uganda. Na katika hilo tutakuwa na mapumziko marefu, lakini tukumbuke kwamba wakati huu pia dirisha dogo bado liko wazi na kumekuwa na sintofahamu nyingi kwa wachezaji, kwa mawakala, timu na mara nyingi huwa tunakuja kusikia kesi ambazo zinatokana na masuala kadhaa. Na kwa hilo basi leo hii na ugeni, sio mgeni sana, lakini mgeni mwenyeji ambaye hatujawahi kufanya naye kipindi kuhusiana na masuala haya kutokana na kazi yake, na maana kwamba Haji Degigo ambaye yeye ni wakala anayetambuliwa na shirikisho la soka duniani FIFA katika masuala haya ya uwakala. Lakini pia ninaye Said Scuba ambaye yeye ni scout wa wachezaji ambaye amekuwa akifanya kazi hiyo kwa muda mrefu, na ukija kuangalia profile yake aina ya wachezaji aliowatoa unaweza ukashangaa. Lakini kwangu mimi ni burudani. Karibuni sana.
Asante sana.
Asante sana.
Mambo yanaendaje?
Kwema kwa.
Safi sana.
Heri ya mwaka mpya.
Ah, nawe pia.
Uko vizuri?
Ni vizuri.
Naam.
Saidi, heri ya mwaka mpya.
Ah, pamoja na wewe.
Bwana Haji hatujakutana naye na wewe nafikiri toka tunamaliza events za Just Fit pale.
Ndio.
Yeah. Kweli.
Na nikawa najua pale Haji atakuwa wewe umeshapiga scout hapa, kuna vijana washatoka, lakini wengi walikuwa wakishua pale. Wazee washatengeneza platform.
Wapo wazuri lakini tuliwapata pale.
Ah, okay.
Ndio. Kuna mmoja yule shule ya Aga Khan, sio?
Aga Khan, yeah.
Okay.
Alikuwa vizuri, ndio. Yeah.
Katika position gani yule bro?
Anacheza striker, anacheza na winger.
Winger, yeah.
Na kimo tayari kimeshakuwa kizuri.
Kishakuwa kizuri na alikuwa miaka 13 by that time. Kwa mwaka huu labda atakuwa anatimiza 14 katikati.
Na alicheza under 15 ile.
Kacheza under 15, yeah. Na ameshiriki na pia mashindano ya Chipkizi.
Oh, alienda Arusha tena baadaye pale.
Alienda Arusha, yeah.
Tulimfuata.
Tulimfuata Arusha.
Tulimfuata Arusha kumwangalia.
Scout mna kazi nzuri. Yeah, lakini turudi katika hili na umaalumu wa nilioitia leo ni kutokana na masuala kadhaa, na tunafahamu kwamba baada ya madirisha kufungwa huwa kuna sintofahamu nyingi sana. Wakati mwingine hujui nani mkweli, klabu, mchezaji, taratibu gani zilitumika.
Ndio.
Lakini pia masuala mengine ambayo tutayagusia ni uchache wa wachezaji wetu, kwa maana ya kwamba ligi inaenda, academy zipo, lakini uchache wa wachezaji kutoka kwenda kucheza nje ya Tanzania, kwa maana kwamba kunakuwa kuna limited numbers ambazo zinakuwa zimekaa. Sasa tuanzie hapa Haji.
Ndio.
Katika kazi hii ya uwakala sisi tuna sintofahamu hivyo. Ukiwa wakala ambaye unatambulika na FIFA, unatakiwa utambulike na nani tena? Kwa maana kwamba kwa kazi zako katika nchi husika, lakini unatakiwa uwe na vigezo gani ili kuweza kupata leseni ya uwakala?
Kikubwa zaidi ni kutambulika na FIFA, na hao ndo wanatoa leseni. Zamani nadhani federation ilikuwa inaweza kukupa leseni ya wakala, lakini ukafanya katika mipaka ya nchi yako. Umeona, ukitaka leseni ya nchi nyingine inabidi uende uapply leseni wakupe, lakini baadaye FIFA kaondoa, wakasema agent inabidi kwa kazi, nature kazi yao inabidi afanye kazi bila mipaka. Kwa hao FIFA kama FIFA ndo wanatoa hizo leseni. Na ili kupata leseni ni kuna mitihani ya FIFA wenyewe unaifanya, na federation yako ndo itasimamia hilo mitihani, lakini mitihani inafanyika online na ni platform ya FIFA. Kwa wanaofaulu watatumia email, watalipia ada ya kulipia leseni na watapata leseni yao ya kuwa wakala.
Okay.
Na ukishakuwa tambulika na FIFA inamaanisha kwamba federation yako pia inafanya nini? Inakutambua.
Okay.
Kwa sababu nao pia watafahamishwa kwamba katika nchi yenu waliofaulu ni watu fulani. Ndio.
Na gharama zinakuwa namna gani? Zinatofautiana kwa madaraja ya ukanda, kwa maana kwamba bara Asia, Afrika na nani na nani, au inakuwa ni flat?
Kwa FIFA kulipia leseni yao ni dola 600, na hiyo ni duniani kote. Lakini tofauti inakuja ni kulipia kufanya mtihani. Kwa hiyo federation wao kuna gharama wao wanazingia kama kukuhost wewe. Labda kuna federation zingine zinatoa wifi, zingine inakufanya uje na internet yako mwenyewe, umeona. Wengine wanafanya katika mahoteli makubwa, wengine wanafanya katika ofisi. Sasa itegemea na cost federation inaingia, and then wao wanatoa ada zao. Kwa sisi Tanzania ni 500,000. Ili unalipa 500,000 kwenda kwenye account za TFF, watakutumia control number, lakini baada ya kufaulu unalipia FIFA moja kwa moja, kwa sababu ni makubaliano between wewe na FIFA. Lakini kama Uingereza Unapozurura kila siku ni pound 300. Ni pound 300. Umeona, kwa hiyo inategemea kila federation kuna charges ambazo wao wanalipisha ili kukuhost wewe kufanya mtihani.
Okay.
Lakini
Na zinakuwa valid kwa muda gani? Ni kwa maana kwamba umefaulu huo mtihani na umepata leseni, inakuwa valid kwa muda gani?
ndio. Valid mpaka kufariki kwako, ama uwe suspended, ama wewe useme kwamba sitaki hizo shughuli za, lakini kila mwaka utaendelea kulipia leseni yako ya dola 300. Lakini kuna requirement mbili: ulipie dola 300, lakini pia kuna kozi ndani ya platform yako ya agent ambao inabidi uzifanye zile kozi ili ku freshen elimu yako ili uendelee. Kama saizi unakuta kwamba labda sheria mpya FIFA wameitoa ambayo inahusu mawakala ama inahusu klabu. Kwa hiyo utakuta katika platform yako wameweka ile kozi ili upate kuisoma ili uelewe kinachoendelea duniani, umeona? Kwa mwaka inabidi uwe na credit 20 na ulipie uwezo wa kulipia hiyo pound ya dola 300 ili kurenew leseni yako.
Nitarudi maana kwa sababu kuna wigo mpana sana ambao watu wataka kufahamu na umuhimu wa kuwa na wakala katika hivyo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini pia nirejee ili tuweze kwenda sambamba. Scouting ni sehemu kubwa sana. Naamini hata mawakala wenyewe hawawezi wakafanya kazi bila scouting. Vilabu vyenyewe haviwezi vikafanya kazi bila scouting.
Bila scouting.
Na mimi nimeangalia London, ukiangalia Uswazi au katika maeneo mengine kuna timu hata kubwa unasikia bwana, scout yetu fulani bwana, scout yetu fulani, lakini mara nyingine unapokaa nao na kuanza kuwauliza, bwana, mimi nina kipaji tu naona sana. Yaani mimi najua bwana, nikiona mtu anakimbia hivi, huyo mchezaji. Au nyingine tunaweza kupiga simu bwana, Nyembela, kuna mchezaji huku, huku kuna bonge la striker huku, umeshaelewa eh?
Fundi wangu. Utampenda mwenyewe.
Lakini ili uwe scout bora, nini unatakiwa ufanye?
Nadhani ni swali zuri sana kwa sababu tupo katika nchi ambayo mifumo kidogo imekuwa ni kazi, na siku zote kukiwa na proper mifumo ya upatikanaji wa kitu inakuwa ni changamoto. Kama unavyosema, tayari kuna watu washajiita mascout, tayari kuna methodology za watu washaweka kwamba bwana, mimi na mchezaji wangu nimpigie Pato, nimpigie Haji, Haji atanisaidia kumtafuta mtu. Kwa hiyo ili uwe mscout mzuri, cha kwanza uwe interested na mpira, kwa sababu kila kitu kinakujifunza. Uwe interested na mpira, uwe unajua basics za mpira, lakini pia kuna kozi zinasomea. Kwa mfano mimi nilikuwa hook up na Haji hapo, tukapata kusoma soma baadhi ya kozi za FA England. Kwa kuna session unazichukua, kuna CPD unazifanya, kuna the way ambavyo unajua jinsi gani ya kuidentify talent, lakini pia ziwe relevant katika nchi gani husika. Kwa sababu kama mpira wa kila nchi uko tofauti katika approach yake. Utaenda US watakuwa na approach philosophy tofauti na utakavyoenda Spain, utakavyoenda UK, utakavyoenda Germany. Kila mpira unakuwa na means yake tofauti na mchezaji wake tofauti wanayemhitaji. Kwa ile uwe scout mzuri, inabidi uweze ku navigate hizi methodology zote za kujua mchezaji gani anafiti ligi fulani, lakini pia anafiti mfumo wa mtu fulani tofauti. Mfano saizi viongozi tu Tanzania ndo amekuwa ni kama key point ya usajili. Lakini je, ni zoezi lao? Hapana. Zoezi linabidi lifanyike na scout, ashirikiane na agents, then waangalie, je, inamfiti huyo mchezaji mifumo ya kocha au tunasajili mchezaji kwa sababu ndo jina inabidi Pato akilizungumza Afrika nzima analijua. Kwa tumekuwa tunapata changamoto sana hata kipindi unaanza kuongea, imekuwa ni changamoto sana, ndio maana wachezaji wetu ni ngumu sana kuwatoa kupeleka nje, kwa sababu wengi ambao wanakuwa wanasajiliwa wanaocheza katika ligi zetu kubwa, kwanza wanakuwa umri umeshakwenda. Ile mechanism ya kuangalia development ya career yake kuanzia mwanzo mpaka mwisho inakuwa ni ngumu, na wengi wanasajiliwa wakiwa katika end stage ya maisha yao ya uchezaji wa mpira, kwa sababu mchezaji katika dunia ya kawaida anapimwa kwa market value.
Okay.
Na ile market value inakuwa appropriated ndani ya miaka yake kadhaa, na kila mwaka mchezaji anakuwa impaired. Impairment maana yake anapungua thamani au anaongezeka thamani. Kwa watu wana test kila mwaka. Je, Pati alivyo perform mwaka huu ameongezeka au amepungua? Part kubwa ambayo scout tunapata tabu Tanzania ni kwa sababu kwanza hatuko katika formal organization, hatujulikani. Haijulikani ni nani ni scout Tanzania. Kila mtu anaweza kuwa scout kwa sababu kila mtu Tanzania ana ujuaji wa mpira. Na kila mtu ambaye sasa akiwa anajua mpira na ana connection, basi hiyo imeisha. Yaani hiyo rahisi.
Shughuli imetoka.
Yeye ni scout bora kabisa. Atachukua talent pale ambao wanaita so called talent, atamconnect na mtu, role yake kama scout imeshaisha. Lakini scout ina more role than kumtafuta mchezaji na kumweka.
Ni mipango ya huyo mchezaji, je, anafikaje katika maisha yake kuachieve kile ambacho anahitaji.
Okay.
Na ndio maana kuona huo na wigo mpana, tukaona kuna haja kuanza vizuri upya. Umezungumza vizuri, tuna vijana under 20 wameshinda juzi hapa. Tuna under 17 wanashinda, lakini wanakwenda wapi hawa vijana wakishamaliza kushinda? Tunafanyaje kuzilinda hizi rasilimali tulizokuwa nazo, na so called rasilimali lakini haziperform katika klabu kubwa? Kwa hiyo nadhani ni wigo kubwa kwa watu kuendelea kujiformalize katika way ya kuangalia jinsi gani ya kujienroll katika scouting work, lakini pia kuendelea kuperform zaidi ya kazi ambayo wanahisi scout ni merely kwenda kumtafuta mchezaji na kumleta katika klabu tu.
Mwana.
Mwana nadhani ina upanafu mkubwa sana kushinda ambavyo watu wameiweka kuidefine kama hivyo term ya scout.
Na leo ndio sehemu yake angalau kama tukienda session ya kwanza, session ya pili, vipindi hata 10.
Ndio. Ndio.
Sasa nirudi hapa kwenye swala la wakala.
Ndio.
What it takes kwa wakala kuweza kumpata mchezaji. Labda mimi nitakuwa nachukua mifano ya kule ambapo napafahamu na kuona hiyo challenge ambayo ipo hapa.
Ndio, ndio. Ipo.
Yaani unakuta kuna wakati mwingine mzazi anamsimamia mchezaji wake na anakuwa ni manager wa mtoto wake na anatoa jukumu la wakala kumtafutia timu.
Ndio. Ndio.
Sijui wakala anafanya nini hapo, lakini anakuwa tayari unaona kuna manager then unaona kuna wakala.
Wakala ndani yake, ndio.
Kwa wale wazazi ambao wenyewe, lakini kuna wengine ambao unakuta kuna scout ambaye ame scout ile nani ile hiyo talent, manager awe baba awe mama, inakuja kwa wakala alafu ndo inakwenda katika timu.
Ndio. Ndio.
Hapa nyumbani kumekuwa na migogoro miaka kwa mara kadhaa. Sasa nataka hapa Haji uniambie wapi ambapo panatakiwa parekebishwe na nini ambacho tunaenda wrong katika kutumia mawakala kuweza kufanya kazi yao kwa kile kinachotakiwa, kwa sababu wanasema kwamba mchezo wote ni gambling.
Ndio. Ndio.
You can find me very talented, lakini is walkout pale ninapokwenda, na nawezekana ukawa niko ovyo nikaja nika walk out kuliko pale kwa kawaida.
Kwa mtu mwingine, ndio, yes. Ukatokea, ndio.
Sasa hapa nyinyi kama mawakala kwa hapa Tanzania ni ngumu kiasi gani au ni changamoto gani ambayo inafanya kazi yenu ishindwe kwenda kutokana na yale malengo au misingi ya wakala inapokuwa?
Yes. Ndio. Kikubwa zaidi ni ufahamu, na huu ufahamu ni kwa wachezaji wenyewe, kwa sababu wao ndo ni part kubwa ya stakeholders kwenye mpira. Wadau wa mpira, wachezaji ni sehemu kubwa sana. Umeona? Kwa sababu wao pia ufahamu wao ni mdogo kuhusu umuhimu wa wakala. Na wengi wanadhani wakala ni dalali. Kwa hiyo mtu akikutafuta yeye kwa sababu anatafuta kwa kazi ya udalali, sio kwa kazi ya uwakala. Ushafahamu eh? Na wengi anakuja pato anakuambia kwamba mimi ni mchezaji na kipaji, nisaidie kutafuta timu. Kwa kazi ya wakala imeishia hapo.
Eh?
Anasahau kwamba kuna ku negotiate mkataba. Anasahau kwamba kuna kukuandalia career, kuona kwamba tukitoka hapa tunafanya wapi, tunaenda wapi. Anasahau kwamba kuna issue ya ku create value ya mchezaji. Unashafahamu eh? Kwa hiyo wewe unaweza kuwa na hiyo saa, mimi nisijue value yake ni kiasi gani. Mimi nikawa ni saa ya kuonesha muda. Lakini ukampata mtu anajua kuinadi ile saa mpaka mimi nikasema kwa milioni 100 hii saa naichukua. Ushafahamu eh? Lakini mtu anakushikilia wakala kwamba kaka nina shida nisaidie kutafuta klabu. Umeona? Ehe. Na hii ni kwa upande wa wachezaji. Lakini kwa upande wa vilabu ni hiyo kwamba ndo kazi pia inakuja ya Bwana Suba ni hiyo kwamba ya kuscout. Kwa vilabu yeye haoni pia kwa umuhimu na wakala. Kila siku yeye analetea wachezaji, anamtumia kwa msimu mmoja wawili, alafu ile kipaji choletewa kimedoda, hakiendi kokote. Kwa hiyo kama klabu wewe kila siku kazi yako wewe ni kununua wachezaji. Hauna hata siku wewe unauza, na ukiuza ni kwa bahati mbaya. Si mnafahamu? Yeah. Vilabu wana njia kuu nne za kutengeneza hela. Kwa kuna merchandise, kuuza bidhaa, si ndio? Jezi zao na nini, sio? Kuna entrance fee ya gate, watu wakiingia kulipa kuingia kiingilio cha kuangalia mechi, sio? Baada ya hapo ni sponsorship. Ukimaliza ni kuuza wachezaji. Sponsorship tunajua hali yetu. Kiingilio kama wacheze na timu zetu zile kubwa, gate collection sio kubwa.
Yeah.
Ushafahamu eh? Merchandise wa China umeona kazi yao. Ukitoa jezi anafyatua inauzwa. Wewe jezi yako umetengeneza 35,000, mtu anauza 5,000 mtaani. Ushafahamu eh? Sio sehemu ambayo klabu ina uwezo na control nao 100% ni kununua na kuuza vipaji. Sasa wengi kama sababu wanasuba kwamba unaletewa vipaji ambavyo tayari havina mwendelezo.
Au sio vya mahitaji.
Sio mahitaji. Unaletewa wewe pato kwenye timu yako, vinakudodea wewe. Sasa kama umetoa milioni 35 kwa mfanyabiashara mzuri, na hii naongea na wamiliki wa vilabu, kama ni mfanyabiashara mzuri, unachukua kipaji ambacho unajua kwamba kwa msimu huu ujao kitanifaa, tutakiongezea value ili tukifaulishe mbele. Mtu ambaye anaweza kukusaidia hilo sio manager, ni wakala. Unafahamu? Kwa klabu wana haja ya kuwa na wakala ili waweze kufanya scouting, nani atakuja atuwezeshe kwa nafasi ambazo tumepungukiwa, lakini at the same time kwa sababu wakala anakuwa na network kubwa ya vilabu wanajuana nao nje ndani, na sisi mawakala tuna magrupu yetu, na grupu ya hapa Tanzania na grupu ya East Africa na grupu ya wakala Afrika, umeona, na grupu ya wakala, na utabadilishana namba huwa. Ushafahamu eh? Kwa hiyo ni sisi kuangalia, okay, sasa tumemleta huyu hapa, tunamuendelezaje vipi, kwa soko gani anavyoongelea Suba ili tuweze kumuuza. Kwa hiyo mimi nikanunua mchezaji kwa milioni 20, kesho anaweza kuuzika kwa milioni 50, sioni tabu kuwa nanunua wachezaji. Lakini kwa Tanzania sisi mara nyingi nasemaga hakunaga transfer.
Hamna transfer.
Hakunaga transfer.
Ehe.
Unasajili, mkataba unaisha, anachukua mtu mwingine. Lakini hatuuziani. Kwa mkataba wa miaka 2 nakutaka wewe Patrick una kipaji. I just have to wait for 2 years. Mkataba wako uishe, miezi 6 ya mwisho unajua nakuchukua bure. Ushafahamu eh? Lakini yote kwa sababu tu kuonesha kwamba hatujui umuhimu wa kuwa na wakala. Kwa sababu vitu vyote wakala anaweza kufanya. Na hiyo jambo kubwa ulitaja ni tofauti ya mzazi kuwa manager na kuwa wakala. Kwa hiyo kwa wakala yeye ndio masuala yake ni kama hayo. Manager ifahamike kwamba kazi yake ni kubrand mchezaji. Ndio maana kwenye mkataba pale haiwezi kuandika Patrick manager. Either una wakala ama hauna. Kama hauna wakala itaandikwa jina lako Patrick, hujaja na msimamizi. Kama una wakala inakuwa blank.
Panakuwa blank pale.
Kama una wakala inaandikwa Patrick ambao anasimamiwa na jina la, ikiwa kitokea mgogoro, mshahara kucheleweshewa, sio utakuvunja mkataba, mauzo ya baadaye, sio nini, wakala anafanya nini? Anahusika. Meneja hawezi kuhusika. Meneja ni kujua brand yako ikoje, labda akusaidie kupanga mikakati ya maisha yako ama kumanage hela zako, lakini sio kwamba kuhusu masuala ya kimpira.
Okay.
Ndio.
Kwa meneja inabidi awe na mzigo wa kuspend ili kukubrand.
Ndio. Ya kabisa.
Endorsement na kila kitu ni zinaenda pale.
Ndio. Ndio. Ndio.
Safi kabisa. Leo naenda kwenye somo. No, kwa sababu mimi nipo katika tasnia na naviona katika mzunguko. Yaani hapa sasa unanipa picha.
Ndio.
Sababu kuna wakati mwingine unamuona Patrick Nyembela, bwana yule pale ni mtangazaji. Lakini ukienda kuangalia Patrick ana wachezaji zaidi ya 10. Manager. Lakini naona na wachezaji wakati wa usajili. Umeshaelewa? Sasa nilikuwa katika hiko hapo ambacho nakirudisha kwa Scuba. Uelewa uko vipi na wachezaji hao mnaofanyia scouting kuja kuwaleta huku, huwa wanaelewa thamani yao na nini ambacho wanaenda kukiweka au kukifanya katika mikataba yao?
Nadhani swali zuri sana na nimependa Haji alivyokuwa anajaribu kunarrate, kwa sababu kumekuwa na hilo wimbi kubwa la kutokuwa na sintofahamu kwa wachezaji, kwa club na kwa what so called managers. Kumekuwa na mwingiliano wa roles. Cha kwanza, manager anajihisi yeye ni wakala per se, ana kila haki ya kuwa na mchezaji. Manager anajihisi ana uwezo wa kusaini kila contract ambayo mchezaji anaipata, for which kuna muda ambavyo, kwa sababu nyuma kulikuwa na misleading information kwa manager na kwa mawakala, na ndo kama hivyo Pato anaweza miliki wachezaji 10, 20 tayari, lakini wachezaji wako pia unavyokutana nao, unakutana nao kipindi cha dili, sio kipindi unawa manage. Yani what so called management ni ongoing process. Uwezi ukasema na manage Pato while nakutana naye mara moja kwa mwaka, sijui Pato anakula nini, sijui improvement yake iko wapi, kwa sababu okay, hata tukisema hao manager role zao bado ziko very limited. Hence kuna umuhimu mkubwa sana wa kuwa na wakala, wa kuwa na kufanya scouting. Sasa tukija kwenye upande wangu wa scouting, uzuri ambavyo saizi sisi kidogo tunataka tu modernize vitu. Prior ya kuengage na mchezaji yoyote, kipindi unamuona talent yake, kwanza kabla hatujasaini kitu chochote, hatujasaini mkataba wowote, ni kumpa overview ya kitu gani ambacho anakielekea, matarajio yake kwetu na matarajio yetu kwake, kwa sababu kama kulipokuwa na vision nzuri ya mtu yoyote ni kuendelea kutaka kufika katika sehemu kubwa kabisa. Kama yeye anataka kufika katika klabu kubwa, Na sisi tunataka tuzungumziwe miongoni mwa agent wakubwa, sio Tanzania, sio East Africa, bali duniani. Kwa sababu saizi dunia ishakuwa, mimi tena si compete na mtu ambaye namuona hapa, ishakuwa ni dunia ya social media, dunia ya globalization. Mimi na compete na agents nyingine duniani. Kwa lengo langu na mimi niwe miongoni mwa watu ambao watakuwa wanazungumziwa katika tasnia ya mpira. Sasa unapokuwa na mscout mtu akawa hana malengo ya kufika katika hiyo trajectory, unaona kabisa huyu hatutufaa, au rather long tunabidi kwanza tumueleweshe ni ipi dhamira yetu kwake. Lakini pia kujaribu kumwelezea kiupanafu kitu gani ambacho yeye ni stahiki yake.
Wala usimalize, kwa sababu unajua kwamba watu wameshakaa karibu sasa kuanza kuendelea hapo, na wachezaji ni wengi, mameneja wengi, lakini vile vile wasimamizi nao wako vile vile. Ni kipindi ambacho leo hii ninao wageni Haji Degigo ambaye yeye ni wakala anayetambulika na shirikisho la soka duniani FIFA, pamoja na Said Scuba ambaye yeye ni scout wa wachezaji. Sasa leo moto upo, maswali yatakuja kwenu hapo baadaye katika comments kuhusiana na kile kilichozungumzwa. Tuende kwenye break, tutarejea baada ya muda mfupi. Unajua mara nyingi kazi inakuwaga nyepesi sana. Unajua umeshawahi kuangalia wale wanaopiga violin? Eh? Au unaenda kuangalia wale ambao unajua kuna aina fulani ya music ambayo inastarehe, yani umekaa umetulia. Eh? Opera. Ya unaweza ukashangaa ujamaa mbona unasema hii usikii nini?
Unasikiliza mpaka unalia mwenyewe machozi yanatoka.
Wako unalia mwenyewe.
Ndio.
Sasa mimi leo nina muongozo ambao kama nalia vile. Well, Scuba tumetoka hapo, ulikuwa unaelezea kabla hujaenda katika break. Wajibu na kile ambacho scout sasa mnakifanya hasa katika huu mwenendo ambao tuko nao wa mameneja, wasimamizi na maeneo hapo. Sasa tuendelee kwanza hapo ulipokuwa na
Okay, nilikuwa naendelea kwa scout. Moja katika role ndio hiyo, tuna identify talent. Talent tunajua sasa, okay, baada ya kuidentify mimi role yangu inaenda kuwa ni kuconnect na watu. Unajua katika maisha ni kutegemeana.
kabisa.
Na ndio maana na Mheshimiwa Haji hapa tunafanya kazi very close, kwa sababu role zetu ni kama bado wengine wanashindwa bado kuzitofautisha. Wanaona ni thin line between scouting na agents. Ndio maana katika management yetu tumeamua ku incorporate vitu vingi sana vifit katika hiyo trajectory kwa ajili ya kusaidia wachezaji. Kwa hiyo baada ya kuona talent pale, tutampa somo la sheria, la fedha, la mikataba gani anatakiwa kusaini, na kama alivyosema Haji, inaweza ikatokea kitu kikubwa kabisa Tanzania ambacho hatukifanyi ni kuuziana wachezaji, ambacho hicho kinakuwa kinatuangusha tangia mwanzo katika mzizi, katika source kabisa. Ni wachezaji gani tunaowachukua, wenye umri kiasi gani, wenye value kiasi gani, tunawachukua kwa malengo gani? Club zetu kubwa zinachukua kwa malengo ya kusustain katika position hiyo ya kwanza na wa pili. Lakini Tanzania tuna vilabu vingi sana hapo. Je, malengo yote ya hizi klabu inabidi kwa mwaka huo ijiwekee kwenye kushinda Premier League au ijiwekee kwanza kwenye kusustain katika soko, kukuza namba ya wachezaji, kukuza uwezo wa wachezaji, then kuangalia pia financially jinsi gani ita benefit kwa wachezaji. Wale wa juu wanaweza wakawa na pressure kubwa, lakini yet bado pressure haitakii kuwazuia wao kuendelea kudevelop. Tukirudi mfano mdogo tu, angalia recruitment ya Man City, miaka 18, 17, 20, 22. Wanaangalia upanafu mkubwa wa hawa vijana baadaye kuja kuwa ni tishio duniani. Angalia recruitment ya Chelsea, watu waliona walikuwa wanatupa hela nyingi sana, lakini vijana wanaosajili ndo hapo age mpaka 22, 23. Anaamini ana market value saizi inaweza kawa ni ya kawaida, lakini baada ya miaka mitatu, minne, mitano nikimuongezea thamani ya mchezaji naweza kumuuza katika thamani ambayo mimi klabu nahitaji. Na kutengeneza hiyo ni moja katika kutengeneza revenue, kutengeneza mapato ya klabu. Kwa sababu kama alivyosema Haji hapa, mapato ya klabu yaliyo define matatu hayatoshelezi. Hayatoshelezi kabisa katika klabu zetu. Ndio maana kuna kuwa na migogoro ya kutokuwa na malipo kwa wakati. Kwa sababu endorsement ni chache sana kwa club. Sponsors ni chache sana kwa clubs. Bado tuna develop vizuri.
Tofauti na tulipotoka, lakini bado tuna long way to go. Sasa inapokuja ni kuwekeza nguvu katika scouting yetu kama club. Tuna scout wachezaji wenye talent kiasi gani, wenye uwezo gani, wenye umri gani, kwa malengo gani ya club. Ukimchukua mchezaji ambaye saizi career yake imebakisha miaka miwili mitatu, atakufaa kwa misimu miwili au msimu mmoja. Baadaye washabiki wataanza kumuita so called mzee, atufai, atoke. Lakini
Hivi hapo hapo na umeenda sehemu nzuri sana ambayo imekuwa ni gumzo. Mna identify vipi umri wa kweli? Kwa sababu hiyo ni cancer. Sio tu Tanzania, ni cancer kubwa kwa ukanda wetu huu wa Afrika. Nadhani na huko Amerika Kusini hapo kidogo unaingia ingia.
Tatizo.
Lakini mna identify vipi zile talent ambazo mna uhakika kabisa huu ni umri huu? Maana kuna wazazi wengine nao wanashiriki katika uongo, walimu wa shule nao wanashiriki katika huo
Ndio.
katika uongo.
uongo. Yani imekuwa ni sehemu kubwa ambao ni wazi tu, wengine wanaenda kubadilisha vyeti. Kuna mwingine anaitwa Said Scuba lakini anatumia cheti cha Patrick Nyembera, yani ndio ilikuwa jina lake.
Ndio. Ndio.
Sababu nimeona number of players ambao wamekuwa katika udogo wakitumia jina fulani, sasa hivi wanatumia jina jingine ambayo ukipiga hesabu tu za kawaida unajua kwamba huyu aliingia kwa jina ambalo sio la kwake, sasa anarudi kwa jina lake na katika umri sio wa kwake. How do you identify? Najua hilo linakuja huku na kwako katika masuala hayo ya mikataba pia na
Na cha kwanza ndio maana umeona sana tumeshiriki sana katika mashindano ya Just Fit. Pia tukaenda Chipukizi kwa sababu huku udogoni ni rahisi kupata uhalisia. Na simply because kwa sababu mtoto wa miaka 9 na mtoto wa miaka 12 wanavyocheza ni tofauti. Kwa sababu ya jinsi ya mwili wao. Kuna technique mtoto wa miaka 9 hawezi kufanya. Kwa hiyo mtoto wa miaka 9 mrushie mpira juu. Utaona jinsi gani mwili unavyofanya. Unajua kabisa huyu umri wake kweli atakuwa chini ya miaka 10.
Okay.
Lakini mtoto ana miaka 12, anajanga 9, mrushie mpira. Alafu unaona mtu ana uzima kama mtu mzima, unajua kabisa hapa sio. Kwa hiyo kuna ile development ya mwili inapokuwa.
Yeah.
Kwa hiyo inapokuja miaka 15 kwenda juu inakuwa ngumu sasa kufahamu. Kwa sababu unatumia experience na kujua kwa maumbile ya sisi ya Kiafrika huyu anaweza kuwa ni mkubwa. Umeona? Lakini mimi mwenyewe nina background ya psychology, nimefanya masters. Pia unagundua katika namna ya mazungumzo yule mtu anayofanya. Unajua ushakuwa mtoto ni mtoto tu. Kwa hiyo kuna aina mazungumzo mtu ataongea, utajua kabisa kuna, lakini pia hivi ni wewe tu kama ni dokezo, lakini kujua kiuhalisia hasa kwamba kweli huyu sio miaka yake, unaishia kufuata cheti. Kwa sababu siku kama mtu ana kielelezo, ule ndio umri wake, wewe una kipi cha kubisha? Ushafahamu? Lakini sasa ndio kama inakuja pale upande wetu sisi kama management, nachosema Suba hapa ni kwamba sisi wenyewe tuna malengo ya kufika mbali. Sasa kama tuna malengo hayo, hatuwezi kudeal na mediocres.
Yeah.
Huwezi kudeal na watu ambao watakuharibia jina. Huwezi kudeal na watu ambao mtakosana heshima. Utadeal na watu ambao wana align na vision yako. Kwa kwingine kwa unakuta ni, I think it was juzi tumeangalia, kuna mechi tunaenda kuangalia, apparently ibidi hiyo mechi under 15, lakini yule jamaa aliocheza sio 15 na amecheza vizuri, umeona? Kwa mimi sisi tungetaka tungesema kwamba tumchukue, lakini sio uhalisia na mienendo sisi tunataka kutafuta.
Unakuwa ni kuongopa.
Kwa hiyo ndio utamchukua na yeye utaenda kujilagai, lakini hautafika mbali naye pia. Unafahamu? Kwa kama taasisi nyinyi wenyewe mkijiheshimu, inatosha kwamba kujua kwamba kama wewe mwenyewe unaona kama huyu hatakufaa, basi haina haja kuengage katika masuala ambayo unajua kabisa baadaye yataja kukuumiza.
Vita sasa mnavipata kwa mameneja na mawakala unapomwambia kwamba huu sio umri.
Yeah, na ndo maana kama Haji anavyosema sasa kudefine sisi kitu ambacho nataka kukifanya, tuna different contract na different kind of players. Watu ambao tuna vision nao saizi ndo kama tunavyokutana pato katika hizo U13, U15, Just Fit, Chipukizi, U12, U13. Kwa tunaamini ndani ya miaka 5 tunaweza tukadefine career pathway ya yule mtoto. Tunaweza tukajua tukamtake kutoka one academy to one academy, tunaweza tukamexplore katika dunia tofauti tofauti. Kama alivyosemaje, kuna ulimbukeni tofauti ambao unapatikana pia katika wachezaji wetu. Kama mtu yoyote ambaye mara ya kwanza anaenda kucheza katika stadium labda Santiago Bernabeu. Unamtoa leo hii pale aende akacheza mechi, mara kuna kuzomewa, kuna nini, kuna nini. Inakuwa ni rahisi na easier kwa mtoto ambaye unamchukua tangia, unamgroom tangia mapema, Unajua huyu anaweza kuwa potential baadaye, kuanza kumsafirisha kwenye hizo trial, kumpeleka kwenye hizo mechi za nje, anakuwa na ule ulimbukeni wa kuenda sehemu mpya, unaondoka. Kucheza katika stadium kubwa, unaondoka. Kucompete na watu tofauti tofauti, unaondoka. Kwa hiyo through development ya miaka 13 mpaka miaka 20, na ndio maana saizi tunaona watu wengi wanaotoboa ni vijana wa umri huo, na market value zimekuwa kubwa sana. Recently nilikuwa naangalia market value ya Lamine imeshafika 180, anayeongoza na 200. Kwa hiyo na ana umri wa miaka 17 na miezi kadhaa.
Na naamini bado umri ule tu tena.
You can imagine leo hii tunavyodanganyana, mtu mwenye umri wa miaka 17 saizi anacheza labda under 14, under 15. Lakini je, ana compete katika hiyo stage ambayo anatakiwa kucompete?
Sahihi.
Ana develop katika the way ambavyo ana develop? Kwa sababu kama mimi saizi na miaka 17 naenda kucheza na watoto wa miaka 15, mimi nitaonekana fundi katika ule uwezo, lakini je, ni uwezo wangu? Wenzetu saizi wana miaka 17 anacheza La Liga, ligi kuu ya Hispania na national team, na ni mtu tegemezi miongoni mwa vinara ambao wanaendelea kufanya vizuri katika soka la dunia, miongoni mwa vijana ambao wanaendelea kuzungumziwa.
La Liga Hispania na national team.
Huo ni mfano tu, umri wa miaka 17, wako wengi, wako wengi sana. Sasa je, tuna perform vipi hawa vijana waende katika hiyo trajectory? Lakini pia tunataka tuje tuondoe myth ile ya ili uwe mchezaji bora inabidi u drop out, utoke shuleni, kwa sababu lengo la kuendelea kudefine career pathway ya mchezaji ni maisha pia baada ya mpira. Kuna maisha ndani ya mpira ambayo tuna define sisi ni market value yako, tunaendelea kuichezesha, ambao let's say una miaka 17, we are expecting ndani ya miaka 15 mbele uwe katika your peak, udominate mpira vizuri, uendelee kudevelop, uendelee kuwa ni mchezaji mzuri, lakini after miaka let's say 35 ule uwezo uliokuwa nao ndani ya miaka 17, miaka 12, 13 uliopita utakuwa unakuwa impaired siku baada ya siku. Una manage vipi baada ya kustaafu mpira? Kwa lengo la kuwa na kufanya scouting mapema kwa vijana, lakini pia na kuwa na Haji kama agents mapema ni kuendelea kudefine na hiyo career pathway yao, lakini pia kuonyesha utofauti wetu na mameneja. Manager yeye mwacha aendelee kudominate hiyo branding na nini na nini, aendelee kumanage hiyo mikataba, lakini sisi kitu ambacho nataka tukipige kabisa mbio za mbali ni kuwa defined kama madalali, kwa sababu ukiwa dalali utatafutwa kipindi cha madili. Madili yasipokuwepo, wewe huna thamani tena kwa yule mchezaji.
Umeisha.
Lakini sio kuwa na thamani tu kwa yule mchezaji, pia tunampunguzia uelewa mkubwa yule mchezaji katika role ya dalali, kwa sababu unaweza ukawa umeshaitwa mchezaji, umeshakuwa let's say management fulani imekupenda, unahisi hamna role ya scout wala agent au management company, kwa sababu tayari mimi nilishakutanishwa na hiyo management. Kwa saizi namhitaji Haji kufanya nini? Namhitaji Pato kufanya nini kama manager? Namhitaji Suba kufanya nini? Lakini umeshasahau moja katika lengo la kuwa na agent au kuwa na management team ni kuendelea kunegotiate contract yako. Je, una worth thamani ambayo ile klabu inakupa? Na let's say leo hii Pato tumemspot mchezaji kutoka chini, amepata ofa kutoka klabu A kubwa, moja katika klabu tatu labda Tanzania, na amepata ofa katika moja katika klabu 7 za chini za Tanzania. Pressure itakayokuwa katika zile klabu tatu kubwa pale ni kubwa, na inaweza asiwe akapata game time kubwa, kwa sababu wale hawana muda wa kufanya trial and error. Muda wao ni kuangalia majina makubwa waliosajili katika pesa kubwa, wapate nafasi kubwa ya kucheza, waendelee kuonyesha thamani ya klabu, lakini sio huyu mchezaji. Sasa lengo linakuja pale pale kwa scout. Mimi nimpeleke mchezaji wangu wapi? Akadevelop kwa hii timu ambayo ni middle in the table, au nimpeleke kwa sababu ya jina aende katika timu ambazo ni top 3 in the table?
Ndio.
Tunapokuja, hilo ndo swala letu ambalo tunajaribu kulisolve. Kwa mchezaji ambaye anakuwa ni better off umpeleke katika klabu ambayo atapata game time kubwa, tuweze kukuza market value yake, whether ni kwa ajili ya soko la ndani au kwa ajili ya soko la nje. Lakini gradually anavyokuwa anacheza, anavyoonekana, anavyokuwa anazidi kupata game experience, thamani yake inaongezeka, rather than kwenda kumsajili katika klabu kubwa akakaa kwa misimu mitatu amecheza game 5, 10 ambazo zinaweza zisionyeshe jinsi gani amedevelop katika hiyo pathway.
Thamani yake.
Hence kama sisi wataalamu katika hilo swala tunakuja, kama alivyosema Haji, wengi Tumetoka katika specialist zetu, hatujatoka tu moja kwa moja kwenda kusoma ukocha then tukaenda kufanya labda scouting na FIFA agent. Ana background ya psychology, ana background ya law, na background ya accounts na CPA, business administration, then mipira, then scout. Kwa tunajitahidi kucombine vitu vingi.
Kwa mnakutana hela itoke hapa.
Hela itoke. Ni ngumu sana.
Yaani hela itoke hapa.
Ni ngumu sana. Tunaifanyia ukaguzi kuanzia tunapoiona mpaka tunapoitoa.
Sasa Haji, abadegusia kitu hapa.
Naam.
Ndio maana nafikiria kwamba hivi vipindi vinaweza vikawa ni series kwa sababu kuna vitu vingi sana.
Ndio, inabidi. Ndio.
Tulivyoanza kulikuwa kuna mawakala wachache wanaotambulika na FIFA na ambao walikuwa wanatambulika na shirikisho la soka.
Ndio.
Toka wakati wa FAT tunakuja TFF kuja hapa tulipo. Niliona orodha mwaka jana ukiwamo, lakini namba ya mawakala imepungua.
Ndio.
Na nikiangalia namba ya mawakala, kama tulivyokuwa tunaongea hapa, mawakala wengi wanaotumika kuleta wachezaji wanaonekana ni wa nje. Yaani kwamba kuna mawakala Tanzania ambao wanaweza wakanegotiate na wanafanya kazi kubwa, kwa sababu nimefuatilia kazi zako, najua nini ambacho unakifanya nje ya Tanzania, wapi umepeleka nani, wapi umepeleka nani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa nini vilabu vya hapa havina imani na mawakala au kuwaamini katika kile wanachokifanya? Kama anakuamini mzungu, inakuwaje hapa ambapo ndo tumefuata kile alichokuwa anakifanya yule, hatuamini mawakala wetu?
Cha kwanza kwa haraka haraka kuna ile nabii ya kubariki kwao, hilo la kwanza, lakini pia hawezi kuwalaumu sana kwa sababu unaweza kufuatilia nao wasijue mawakala tuko wangapi ama kama tupo, ushaona, kwa sababu ambao wanaongoza tathnia hii ni hao mameneja, umeona eh? Na bado tunajitahidi kuongea na TFF kuona jinsi gani kazi ya wakala achiwe wakala. Sisi saizi tuna chama chetu cha mawakala Tanzania na soon tunajiunga chama cha mawakala East Africa kama Tanzania. Lengo ni kuelimisha vilabu. Sometimes ni mtu kutofahamu, ushaona eh? Na pia kwa TFF hivyo hivyo, na sisi wenyewe ndio watu tumeunda chama, kuna haja ya kulinda soko letu. Leo niko naye asubuhi hapa, umeona nimepigiwa simu kutoka Qatar na mchezaji wa ligi yetu kuu anauliziwa kwenda daraja ya kwanza Qatar.
Yeah.
Umeona, kwa watu walifuatilia ligi letu. Umeona? Sasa
Kule kule anapoenda Percy Tau.
imagine tunawapa fursa watu wa nje, hatulindi soko letu. Sasa imagine labda ningekuwa labda watu wa nje wanifahamu, anatafuta wakala wa nje, anajua kumchukua mchezaji anampeleka. Kwa ni rasilimali yetu wenyewe, inakuwa kama enzi za ukoloni. Unalima pamba mwenyewe ama kahawa unalima mwenyewe, inapelekwa nje na mtu mwingine, inauzwa kwa mtu mwingine, inamfaidisha matumizi, inafaidisha nyinyi.
Inarudi.
Mnajibu kujisifia tu yule ni wa taifa letu, lakini katika ekonomi yetu hatujafaidika. Umeona? So cha kwanza ni hiyo ufahamu, kutofahamu ya.
Na hapo hapo kwamba hawa wakati wanaenda kwenye ufahamu, kutokuwa na wakala katika mikataba ya wachezaji, kuna hasara gani kwa vilabu au kwa wachezaji pia?
Kwa klabu, naweza na klabu. Kwa klabu na vilabu vingi nimepata kuongea nao na mimi na mingine nimepitia mikataba ya wanaingia na mawakala. Vilabu wanaishia kulipa watu mawakala hela ambayo haikuwa jukumu lao kulipa. Ambao wafahamu vilabu ni kwamba si kila mkataba inabidi klabu amlipe wakala. Kuna namna kwamba mchezaji huyo ni jukumu lake kumlipa wakala wake, sio klabu. Sasa vilabu hawajui, na hawa maagent wa East Africa ni wanajua, ndio wanakimbilia kwetu. So unakuta kuna kesi nilikuwa naona mwaka jana, kesi eti klabu imefungiwa kwa sababu hajamlipa wakala wake. Nikacheka tu kwa sababu unaangalia kwamba usikute hata haikuwa hata
Katika sheria za mikataba.
haikuwa hata gharama yao kumlipa huyo wakala. Umeona eh? Kuna sheria ya FIFA ndio kusema kweli kuna haja iwe series ili tupate kufahamishana. Umeona? Kwa hiyo unakuta kwa kwanza ni cha kwanza ni hiyo hasara kwamba utamlipa mtu ambaye haikuwa jukumu lako kumlipa. Cha pili, unaletewa rasilimali ambayo wewe huwezi kuifaulisha tena. Inakudodea. Umeona? Lakini ukiwa na club agent, that means huyo agent wa klabu atanegotiate na huyo agent anamleta huyo mchezaji wake, wakubali makubaliano mazuri ambayo yanaweza kufanya nini, yakamnufaisha. Na cha pili ni kwamba huyo agent huyo kwa sababu anajua kwa nini yule mchezaji kaja, na yeye anajua kwamba huyu tukishamchukua ni wapi anaweza akafanya nini. Kwa klabu inapata kufaidika kiuchumi kwa namna hiyo.
Okay.
Lakini tukija kwa mchezaji, Wengi kwa soko letu elimu yao sio nzuri. Ya, siku zile hapa kwa tunaongea kwamba kuna mchezaji mkubwa tu, tusimtaje kwa majina, sio? Eti anasema katapeliwa kwa sababu mkataba ulikuwa kwa Kiingereza. Sasa yani mchezaji mkubwa kama wewe unaimbwa kila siku, unasema kwamba haukuelewa kwa sababu ilikuwa Kiingereza. Ili kushinda nini wewe kumtafuta wakala?
Wakala.
Umeona? Na ambacho wachezaji wafahamu, hakuna mkataba wa klabu utaandikwa ni kwa sababu ya kunufaisha mchezaji. Hata kama mkataba ni kwa Kiswahili na unaonekana ni mwepesi. Tena mkataba mwingine utakuwa ni peji mbili tu. Wewe ukahisi ni kwamba huku mimi si nimeusoma, mimi si nimeelewa.
Unaangalia kwenye pesa pale.
Mimi brother yangu simempa, brother yangu akaupitia.
Blaza.
Brother akaupitia, anasema brother tusaini huo. Ushafahamu eh? Sasa hakuna mkataba wa rahisi na hakuna mkataba unaotengenezwa eti kwa manufaa ya mchezaji. Kumbuka mkataba ni kwa manufaa ya timu.
Ya timu.
Sasa kama hakuna mtu yuko pale kutetea maslahi yako, unadhani wewe ni nani? Kama anatapeliwa mchezaji mkubwa Uingereza, wewe ni nani? Usiingize chaka. Ushafahamu? Hiyo ndo kwa sababu ndo kama nilivyosema mwanzo, wanaangalia wakala katika uchache huo kwamba ni dalali endapo deal inapokuja. Lakini cha mwisho ni kwamba vilabu hivi hivi wana shida kulipa mishahara. Sasa wewe umekasaini mwenyewe kivyako, mshahara baada ya miezi kadhaa hujalipwa, hujui hata uanzie wapi. Na kwa sababu umekosa hekima unaanza kutangaza mitandaoni, hujui pia unaharibu sheria zipi tena. Kwa baada ya kujisaidia unajiongezea matatizo.
Watu wanakukimbia.
Watu wanakimbia, wanaogopa kufanya kazi nawe kwa sababu huna nidhamu. Ushafahamu? Kwa namna jinsi ya kusolve migogoro. Umeona? Sasa unakuta hivi vitu mtu hafahamu na watu wanadhani kwamba namhitajia wakala kwa sababu nina shida ya timu, sina timu, niko nje kwenye benchi, sina timu, nahitaji wakala. Lakini sasa hizi kama wewe ni mchezaji wa ligi kuu, daraja la kwanza, championship, sijui nini, ni mchezaji unacheza mpira wa kulipwa, ni is in your best interest kutafuta wakala. Kaa naye, muelezee mpango wa maisha yako, muone jinsi gani mnafanya mikakati ya maisha ya kari yako ya mpira, kwa sababu kuna maisha baada ya mpira na kuna maisha ndani ya huo mpira. Na huo mpira shida ni kwamba umejaa wajuaji. Kwa hiyo usipokuwa na mtu ambaye anaweza kunadi maslahi yako, mwisho siku utaishia kufanya nini? Kuimbisha. Lakini cha kumalizia kwamba tuseme unajua kuimba, ukaja mbele zetu ukajisifu unajua kuimba, hatuwezi kuchukulia maanani. Njia sahihi ni kwamba tafuta mtu akunadi kwamba Haji, nenda kaninadi, mimi najua kuimba. Kuna uwezekano mkubwa kwa namna hii watu wengi wakakufanya nini?
Hawakuchukua.
Wakakuelewa, kwa sababu hujisifii, huna majigambo. Usielewa? Yeah.
Yeah, Haji ametupa mfano mzuri sana na ambao unatupa fursa sisi ya kwenda katika break ya pili. Tutarudi hapa kumalizia ngwe ya mwisho katika series hizi. La kukumbusha tu kama unafungua TV yako, ninaye Haji Degigo ambaye yeye ni wakala wa FIFA pamoja na Said Scuba, yeye ni scout wa wachezaji. Twende katika break. Na uhakika kama hujaweka mkataba wako dirisha dogo hii, ili somo linalotoka hapa linaweza kukusaidia kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu mwisho wa siku ni malalamiko kwa wachezaji. Kuna wengine sasa hivi wanaibuka, wamecheza miaka mingi, wanakumbuka kwamba sikufanya hiki au nilifanyiwa hiki, nilipaswa nipate hiki. Tumeona kesi nyingi sana. Kuna wachezaji nikimzungumzia kama Mungu amweke mahali pema peponi, marehemu Ramadhani Waso, miaka miwili hapa mitatu nyuma alikuwa anakumbuka yani kesi yake ya miaka hiyo kwamba ilipaswa nilipo hivi na ilitakiwa hivyo, lakini kama mlivyosema yeye alisimama kama yeye, kwa hiyo haki ile haikuweza kuwepo kwa sababu ilionekana makosa ameyafanya. Sasa twende katika hili ambalo tunataka tumalize nalo Saidi. Nasema kwamba uelewa mdogo, na ulizungumzia swala kama la scholarship. Nimekuwa mara nyingi nikiangalia nikihudhuria hizi seminar au coaching course ambazo zinaendeshwa na makocha kutoka nje. Mara mwisho nafikiri Haji, kama tulikuwa wote pale JMK Park, kuja kocha mkubwa tu kutoka one of the biggest college kule Marekani, na kulikuwa kuna namba kubwa ya mameneja, namba kubwa ya makocha. Swali ambalo mimi mpaka leo hii nikikaa huwa na mimi nimeliiba baada ya kufanya mazoezi ya mapema pale, na kila mtu alileta wachezaji wake wakiwemo wenye umri wa juu na umri wa chini. Alikuwa anatizama wale ambao wanaweza kwenda high school kwenye level hiyo ambao tunazungumzia 15 16 kwenda huko.
Lakini baada ya kumaliza, kabla hajataja nani ambao wamekwenda pale, aliuliza kuna mameneja wangapi, kuna scout wangapi, kuna coaches wangapi. Akauliza makocha nadhani watatu kwa swali moja bila kuwapa majibu, kwamba bwana wewe unafundisha wapi? Fulani. Okay. Una watoto wangapi? Kiasi fulani. Okay. Unawajua au watoto wazazi wao na shule wanaosoma? Hapana, wao tunakutana uwanjani. Au makocha watatu wa kwanza, na nakwambia makocha ni wakubwa, kwamba ana academy anawajua tu labda wazazi au wawakilishi wa wazazi, lakini hajui mtoto anasoma wapi, anatoka shule saa ngapi, akija uwanjani amekula nini au amefanya nini. Akasema, hii neno nalikumbuka mpaka leo, akasema nyinyi hapo hamna manager, hamna coaches, lakini ni bunch ya pirates ambao mnawaibia kile kitu ambacho kipo ndani ya hao watoto. Sababu unawezaje ukamtengeneza mtu ambaye hata hujui? Haya, leo ukija unamgombeza au unampa mazoezi magumu mchezaji ambaye hajala. Kwa hiyo wakati unaweza kuwa unafundisha unamuona mtoto haelewi, kumbe ana njaa. Kwa hiyo iko nimekiweka kichwani mpaka leo. Sasa how do you deal na hivi vitu wakati unafanya utafiti wako, kuanzia wale makocha ambao wanawatengeneza na hizi backgrounds za hao wachezaji, wengine wanakuwa na matatizo ya afya na nini na vitu kama hivyo?
Yaani Pato, umezungumza kitu ambacho mimi na Haji tumecheka kwa sababu recently moja katika watu ambao tunajaribu kuwa manage na kumtafutia connections hapa na pale amepata the same same case kama unaosema, toka mazoezini yuko hoi akaanguka. Ni Haji anapigiwa simu kwamba bwana, kijana wako ameanguka, katoka kwenye mazoezi kwenye trial asubuhi, hajakula kitu chochote, yuko hoi, njooni mumchukue. Salamia mwema amemkamata pale Morocco, kaangukia kituo cha polisi, kakaa kidogo pale, tukaenda kumchukua kumpeleka hospitali, kumaliza akale, tumtafutie tena na means. Na hii role yote inafanyika ni for the good faith, si hata kazi ya wakala kubwa per se, lakini moja katika kitu ambacho, na ndio maana tunataka tujidefine tofauti na watu wengine. Tunadili pia na colleges. Kwa mfano mimi nimekuwa ni kocha pale kwa muda wa miaka kama 4 CB.
Uliamua ubakie pale pale CB, kutoka umesema ubakie nao.
Pale pale na niko na ndugu yangu Haji pale, tulisaidia kuangalia angalia, kwa sababu lengo ambalo kama umesema, saizi opportunity za mpira sasa kwa tasnia ya Marekani iko mungu katika college football as opposed to mtu atoke mtaani anaujua apenetrate hivyo. Kwa hiyo tunataka tuweke hiyo fundamental program ya mtu kutoka kuanzia anakotoka kwenye kusoma, let's say ametoka form 1, form 2, form 3, form 4, ameenda high school, ametoka high school amekuja kwenye college then tuna compensate na kupata scholarship za nje, lakini tayari ana programu nzima. Ila narudi tena pale pale Pati, hii process nzima haiwezekani kama Pati amekaa nyumbani ananiambia mimi fundi sana na ujua mpira na nina elimu nzuri, lakini mimi sina evidence ya kushow kwamba Pati ni fundi wa boli, amecheza basket, amecheza football, amecheza nini, mkongwe enzi hizo. Niliangalia clip yako siku moja unapiga ile 3 point shoot na bado ukajisifu kwamba mimi ni wa hapa. That's evidence. Kwenye mpira tasnia yetu Pato, tutajitahidi kuzunguka, lakini hatuwezi tukasaidia Tanzania nzima kama hatuna evidence. Sasa kitu ambacho tuna lack kwa Tanzania, development ya wachezaji inavyotokea, watoto wanavyofanikiwa katika mpira wao, vipaji vyao havipo sehemu ambavyo tunaweza tukapata a recorded evidence na ambayo tunaweza tukashare na nje. Nje huwezi kumwambia bwana, mimi na mtu wangu anaitwa Pato, anajua sana boli, lakini huna video za Pato. Yani ni kama leo hii tunamtangaza Haji fundi, alafu watu hawamjui Haji, alafu natuma tu picha ya Haji kwa sababu ni mrefu, unasema ni fundi sana.
Na anapita tu akienda sehemu na mandevu na ndevu hizo nini? Na striker hapa wale namba 9 hapa na nguvu.
Namba 9.
Anapita tu yangu.
Kwa hiyo kwenye element ya sisi ambao tunahisi tunabidi pia Tanzania tuwekeze ni kwenye kutunza rekodi za wachezaji wetu na kutunza kumbukumbu za vipaji vyao. Maanisha inabidi tuwe sasa na a way ambapo tunaweza tukarekodi. Tunashukuru Azam ambavyo anajitahidi kurekodi as many matches as possible. Tume benefit vizuri kwa Just Fit. Kwa maana leo hii kama kuna mtoto kaudimua vizuri Just Fit, kuna evidence kwamba bwana kuna mechi fulani aliudimua, tunayo clip yake. Kama tunavyosema mchezaji ambaye ameonekana kwenye finali. Leo hii tukirecall tunaweza tukamwambia bwana Pato, Play ile game ya finali, tutakuonyesha kijana fulani, kijana fulani, angalia touch zake, angalia nini. Sasa kwa watu wengine ni kitu gani walichokuwa nacho? Sisi tumejitahidi katika hiyo platform yetu, tukajitahidi kununua a video camera ambayo inaweza kurekodi matukio kwa watu ambao tunaweza kuwa manage au kwa timu ambazo tutaingia nazo vilabu. Contract, I mean, let's say club hawana hiyo kamera, tutapandisha hiyo kamera, tutarekodi. Inakuwa ni rahisi kutunza kumbukumbu, lakini pia kutunza highlights za mchezaji in case tunataka tumuuze nje.
Mimi naomba kabla hujamalizia hapo, kwenye scholarship umegusa hapa na sijui ni nini ambacho mnaweza mkakifanya. Nimeangalia namba, kwa mfano JKT Tanzania, nimeangalia Alliance, watoto wa kike ambao wanacheza mpaka national team sasa hivi, most of them, kuna mtu ambaye kapiga division 1 form 6, kuna wengine ambao wamefaulu vizuri form 4 katika hiyo level.
Ndio.
Hapa mnapangalia vipi pia kwenye soka la wanawake katika kuwapatia soko hili?
Na saizi focus yetu kubwa ni soko la wanawake na youth na vijana. Na jana tulikuwa tunaangalia mazoezi ya JKT, tulienda Dimbweni kule, wenyewe hawakufahamu kama tulikuwa tupo pale, lakini tukaa tukaangalia na kwa masuala hayo hayo. Na kwenye dunia ya Waarabu na Europe wana soko kubwa sana, umeona, lakini sisi kwa upande wetu bado hatujawekeza. Lakini na hii ndio inakuja again, kama tulivyosema mwanzo, ndio umuhimu kuwa na wakala, kwa sababu vitu kama hivi ndio klabu anakufahamisha kwamba wekeza katika sehemu hii kwa sababu kuna fursa hizi, kwa sababu wewe kama mwekezaji wa klabu kwa vitu vingine unaweza usifahamu, yeah? Na ili kuweza kufanikisha hilo, yeah, na hii pia ndio kusema ni muhimu pia zikawa series nyingi, ni kwamba ni jinsi gani unajiweka katika position ya wewe kuskautiwa ama kupata hizi fursa, yeah? Cha kwanza ni video. Kama hauna video zako hatuwezi kukusaidia. Sasa unakuta kwamba tunaangalia mechi za under 17 hizi bora hizi zinaonyeshwa na nini, yeah? Sasa wengine mtaani unamwangalia lakini unashindwa kupata video zake. So kwa sisi kama taasisi tukanunua ni kamera ile inatumia AI software.
Cameras. Okay.
Kwa hiyo ukipandisha ile yenyewe ina track, inafuata movement ya mpira, ina zoom in, inakata clips, inakupa statistics. Kwa pia inasaidia na analysis and what not, yeah. Kwa soko la wanawake linakuwa kubwa sana. Kwa mascout wanaokuja, agent wanaokuja, na vilabu hivi, yeah, ni muhimu sana kuwekeza katika soko la wanawake. Na siku zetu kwa Uingereza tulikuwa wote club ya Wolves, na ulimsikia Joe Hunt ambaye ndo head of football project manager, yeah, akasema kwamba mkiwekeza katika soko la wanawake, wao wenyewe wapo tayari kuja kufanya nini?
Project manager. Kusaidia wachezaji.
Kuchukua wachezaji. Na nadhani baada ya miezi 6 baada hapo tukamsikia Aisha ameenda Masala, ameenda kutoka, ameenda Brighton.
Aisha Masaka hizo.
Kwa sio tu Wolves peke yake na Brighton, kwa sababu ni European wote wanaangalia soko la wanawake saizi. Yeah. Kwa America tayari liko mbali. Ni ngumu kupenetrate.
Kabisa.
Kwa Europe saizi ndio sehemu nzuri ya kufanya nini sisi kujiwahi, na sababu miili yetu sisi na namna sisi tulivyo inawezekana. Na kwa sababu wachezaji wengi uliowataja hao ni watoto wa shuleni division 1 na nini. Then kama kupenetrate soko la Marekani ni kupitia football scholarships. Ni huyu mtoto ambaye yuko division 1 anacheza ligi mchezo wa kulipwa, ni sisi sasa kupata hizo nakala zake, video zake na kuweza kutumia hizi vilabu. Na siku zile unakumbuka ulikuja ulikuwa unaongelea kuhusu hiyo, ilikuja opportunity ya kutafuta scholarship. Na mpaka fursa imeondoka hatukuweza kupata mchezaji ambaye anafit hiyo criteria.
Well, ni wigo mrefu na kama ambavyo nilizungumza awali tutakuwa na series of program hususan katika masuala haya ya scouting, lakini pia kuweza kuangalia jinsi gani mchezaji anaweza kupata fursa muhimu ya kwenda kucheza soka kimataifa kwa kutumia wakala, lakini pia kuweza kuwa identified na scout wetu.
Yeah.
Na si hapa tu, nadhani pia Haji pamoja na ndugu yangu Said, nitaomba wakina Gift pia muweze kwenda katika kipindi cha Viwanjani kwa sababu pia tunakuwa na audience tofauti ili kuweza kutoa hili darasa ambalo linaweza kutupa msaada mkubwa sana kwa ufahamu wa wachezaji na vilabu navyo katika kuwekeza.
Ndio. Kabisa. Ndio.
Niwashukuru sana kwa uwepo wenu.
Safi. Sawa sana.
Asante sana.
Tutakutana baadaye. Si ndio?
Asante sana. Ndio.
Sawa sawa. Shukrani sana kwa kuwa nasi kwa muda huu. Basi tukutane muda na wakati kama huu wiki ijayo.